Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Sasa swala kama hili halileti tija kwenye mfumo mzima wa utendaji wa serikali na katika kukusanya mapato halisi ya serikali. Lengo mliojiwekea si sahihi kwa manispaa. Manispaa haiwezi kuwa na lengo la bilioni 900 kwa mwaka, haiwezekani. Nyinyi mlitakiwa kuwa na zaidi ya bilioni 3 hapa, lakini pia mlijiwekea 1.5 bilioni kama lengo, lakini hapa mnaniambia 950. Why? Madeni yaliyoko nje ya halmashauri hapa ambao mnatakiwa kuyakusanya bila kujali ni sahihi au sio sahihi, kwa mujibu wa rekodi mna bilioni 150 ziko nje ndani ya manispaa. Alafu leo mnasema mmekusanya asilimia sijui 50 na ngapi hapa, asilimia 61, kitu ambacho si sahihi. Maanake hakuna kazi iliyofanyika, pamoja na kwamba tumekuwa tukipita hapa. Mimi nimekuja Iringa, nadhani hii ni mara yangu ya tatu toka nimeingia kwenye wizara hii, na kila nikija nasisitiza mambo ya makusanyo, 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 lakini ukiondoka ukirudi hali ni ile ile. Manake watu bado hawajawa serious. Najua sasa hivi kuna mkuu wa idara mpya amekuja, bahati nzuri namfahamu, ni mtendaji mzuri, lakini sasa na wewe usije kulewa mambo ya hapa na wewe ukatumbukia huko huko. Tunatarajia umeletwa hapo uweze kufanya kazi yako vizuri ili kuweza kukusanya mapato ya serikali. Tunalizungumzia hili kwa sababu mpaka kufikia mwezi uliopita tulikuwa na makusanyo kama bilioni 84 kati ya bilioni 180 zinazotakiwa kwa nchi nzima. Maanake ni kwamba watu hatufanyi kazi. Naagiza mkurugenzi, jambo la kwanza, hakikisheni wadaiwa sugu wote wameainishwa. Hapa kwenye taarifa nilitegemea nikute orodha ya wadaiwa sugu ambao wameshapelekewa na notes kwa ajili ya kudaiwa. Hakuna hata moja hapa ambayo imeonyeshwa, ila imeonyesha tu yale yenye changamoto. Nataka kuona wadaiwa sugu, leo ni tarehe 16. Kuanzia kesho wapewe notes, mpaka kufikia mwisho wa mwezi watakuwa zimesha machua zile notes. Kama hawajalipa wanatakiwa wapelekwe kwenye baraza la ardhi na nyumba ili waweze kulipa. Hatuwezi kucheza na hili. Mheshimiwa Rais anahitaji pesa. Wizara ya Ardhi ni wizara wezeshi, na tukichangamka katika kukusanya mapato ni wizara ambayo ina mapato mengi sana kuliko watu wanavyotarajia, lakini hatuko serious na kazi hiyo. Kwa hiyo jambo la msingi, nataka kuanzia kesho notes zipelekwe kwa wadaiwa sugu wote, na tunataka orodha yake kamishna upate na wizarani tupate, alafu tutakuwa tuna monitor tuangalie muda wa notes umekwisha, nini hatua iliyochukuliwa, kwa sababu tumekuwa na uzembe, tunataniana tu katika kazi, watu hawafanyi kazi. Lakini jambo lingine katika masuala haya mnayozungumzia, habari ya uelimishaji, watu hawalipi kwa sababu tu ya corona, kwamba hamwafikii. Mna local radios. Mimi nimekaa Iringa hapa, nilikuwa mkuu wa wilaya, zinasikika kila kona. Kwa nini msitumie vyombo vya habari? Kwa nini msitumie PA system katika kupita kwenye? Sio lazima wakusanye. Ukichukua hata mara mbili au mara tatu kwa wiki, PA ikapita inatangaza maeneo ambayo unajua kabisa huku kuna wadaiwa wengi au kuna haja ya kukusanya, kuna watu wamepimiwa hawajalipa. Unakwenda unachukua nusu saa tu kwenye local radio, unatoa habari yako pale, na kama una wadaiwa sugu pale unawaomba waje wenyewe. Lakini mnakaa mnangoja mtu aje. Mmepata kisingizio cha corona, mnasema hamwezi kwenda eti kwa sababu kuna corona. Hiyo sio sababu. Yaani hiyo sio excuse ya kufuatilia madeni ya serikali. Tumieni kila njia kufikisha mawasiliano. Mimi nimefika hapa kwa ajili hiyo. Sasa wewe unashindwa nini kwenda kwenye mitaa? Mbona hapa tumekutana na tumekaa mkao wa corona corona, ndio maana kila mmoja hapo kamkinga mwenzie, kwa sababu hawa ameshajikinga. Mimi naongea hapa, nimeitoa ya kwangu, lakini najua na mimi itafika zamu yangu pia natakiwa pia kukinga. Nahitaji mawasiliano ambayo yanayoeleweka vizuri.
Kwa hiyo katika swala zima la madeni, hao waliopimiwa kwenye upimaji shirikishi hawana sababu yoyote ya kusema kwamba yeye ana viwanja vingi kwa hiyo ameshindwa kulipa. Na kwa sasa hivi sheria inakuja, tukisha kupimia ni lazima uchukue kile kiwanja, lazima ulipie. Sasa kama mlikuwa kwenye upimaji shirikishi, amechukua viwanja vingi, halmashauri ya manispaa ya Iringa, take that initiative, chukua vile viwanja kwa makubaliano na yule, umuuzie. Wewe unataka pesa, kubaliana naye umuuzie, hata kama atakupa kamisheni ndogo, ili mradi vile viwanja vimilikiwe. Lakini mtu hawezi kuwa na viwanja sita, hawezi kulipia hata kimoja. Nini maana ya kupima? Maanake mmepoteza nguvu bure kupima, alafu mtu hawezi kumilikishwa, alafu mnaleta sababu ya kisingizio, wana viwanja vingi. Why? Viwanja vingi ni vya kwake, hawezi kumiliki, auze. Ukishavipanga ukavipima, maanake umilikishaji sio lazima amiliki yeye, anaweza akamuuzia mtu mwingine madam kimeshaongezwa value. Swala tu la kupima tayari umeongeza value ya kiwanja kile. Kwa hiyo anaweza akamuuzia mtu mwingine yeyote, sio lazima yeye aving'ang'anie. Wapeni elimu waweze kujua, sio lazima ang'ang'anie yeye, hawezi, hana uwezo, na huwezi kumwachia miaka yote, na wewe umeshapoteza hela yako katika kupima. Na bahati nzuri wale wenyewe wamelipa ile 150,000 sijui katika upimaji, lakini kulipa alafu asimilikishwe, wewe unafaidika na nini kama manispaa? Huwezi kukusanya kodi yako kwa sababu malipo hayajakamilika. Manake nini? Hilo lifanyeni kazi, lazima watu wote waweze kumilikishwa. Lazima ukishapima, lazima yule mtu ukamilishe amilikishwe. Jambo lingine ni idadi ya viwanja mlivyo navyo, wala hamjasema mna viwanja vingapi. Nilitaka kujua vingapi viko kwenye mfumo na vingapi havijaingia, na kwa nini havijaingia vyote kwenye mfumo kwa 100%. Mnakwepa kutoa taarifa hizo kwa sababu mnajua tu kabisa kwamba kazi hii haijafanyika kama inavyotakiwa kufanyika. Sasa kila leo tunazungumza yale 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 yale. Kisingizio hakuna watumishi. Mkoa upo, una watendaji wote wa idara zote. Fanya kupanga ratiba zako, nenda kwenye halmashauri, angalia changamoto walionayo kila halmashauri, mjipange mkoa. Wakati tunaanza kupanga watumishi katika halmashauri ndani ya mwezi huu, tutakuwa tumewapanga kwa ajili ya kuweza kubalance, kwa sababu mkumbuke walikuwa kwenye TAMISEMI. Sasa sisi tumeshachukua ikama ya taaluma zote zilizoko ndani ya sekta ya ardhi, tutahakikisha tumepanga kila mahali, lakini kwa sababu mikoa imeshafunguliwa, mikoa ina wataalamu wote, ni jukumu la mkurugenzi kuongea na mkoa, kuleta watumishi hapa kuweza kujua shida mlionayo ni kwenye upangaji, kwenye upimaji, kwenye kudai madeni, kwenye kitu gani, waje wawasaidie. Mnapanga muda tu maalum, kama ni wiki moja wanakaa kama operation maalum, wakitoka wanaenda Kilolo, wakitoka wanaenda Mufindi, mpaka hapo tutakapokuwa tumekamilisha, kwa sababu hawa pale mkoani hawana kazi nayo wakipu bize kwa sasa, hawana kazi ya kuwafanya wakae masaa yote pale. Kazi yao pia ni kuhakikisha halmashauri wanazozisimamia zote ziko katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo kamishna, fuatilia halmashauri zako uweze kujua changamoto walizonazo ni nini ili muweze kuwasaidia. Swala lingine ni swala la ujenzi holela unaoendelea. Iringa mmeanza kuiharibu. Iringa hapakuwa na vijumba jumba ambavyo vimekaa kiajabu ajabu, lakini sasa hivi ujenzi holela unaendelea. Programu ya urasimishaji ni programu iliyoanza 2013 inakwisha 2023. Ilikuwa miaka 10 tu. Sasa hatuwezi kuendelea kuwa na urasimishaji katika maeneo yaliyojengwa holela, haiwezekani. Tunatakiwa kusimamisha wasiendelee, ili wale waliopo, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu aliridhia wamilikishwe kulingana na jinsi walivyokaa. Kwa zoezi lile la urasimishaji linafanyika kwa sababu tu serikali ilishindwa kupanga maeneo yale, haikuyapima kwa wakati, watu wakajenga. Kwa hiyo tunabidi tufanye kazi ya kuwapimia jinsi walivyokaa. Lakini kimipango miji bado ni kosa, kwa sababu unakuta hakuna njia za kupita kwenye yale maeneo, wenyewe pia wanakuwa wabishi kuachia njia. Sasa hatuwezi kuendelea kutoa taarifa ya ujenzi holela wakati tunatakiwa kusimamia ujenzi holela usiwepo. Kwa hiyo hili mkurugenzi lisimamie, kwa sababu hatuhitaji tena kuwa na Ujenzi holela katika miji unaendelea, na ukizingatia hii ni manispaa, haiwezekani kuwa na swala kama hilo. Jambo lingine ni kwenye mauzo ya viwanja. Mkurugenzi, mmepewa milioni 418 kutoka wizarani, na lengo ya pesa lile ilikuwa ni nyinyi kupanga, kupima na kumilikisha maeneo, muuze viwanja, mrudishe pesa wizara. Mmepima, mmeuza na mmeuza pesa milioni 600 na ngapi, mmeandika wenyewe 692.7, mmeshauza. Maanake lile deni lilitakiwa kurudi kwa 100%. Kwa nini hamjarudisha pesa hizo? Zile pesa hamkupewa kama mtaji za kukaa nazo, mlipewa mfanye kazi ya upimaji, muuze viwanja, mrudishe pesa. Na pale tayari mlikuwa mmeshapata milioni 200 za ziada ambazo zingeweza kuwa mtaji kwenu. Sasa mmekula mtaji mpaka na faida, alafu hamrudishi madeni. Mkurugenzi, kabla sijatoka hapa, nataka kujua hiyo hela naipata lini, na ikiwezekana nataka niondoke na cheki yangu ya milioni 368. Mmekwisha uza, hamna excuse ya kusema kwamba hamna hela. Kwa nini unaanza kulipa nusu nusu? Kazi umefanya, faida umepata, tumia ile faida yako ulionayo kuendelea. Manake hapa mngekuwa mmefanya vizuri, mnalipa yote, mnaleta tena maombi mengine pamoja na mtaji mdogo mdogo mmeupata, na viwanja bado vinaendelea, mngepewa ili muweze kupima Iringa yote iwe imepimwa. Sasa hela umepewa, umeshauza, umepata hela kulipa deni, hutaki kulipa deni, manake nini? Tataka maelezo halisi, kwa nini pesa yote haijalipwa na nyinyi mmekopa, mmekopeshwa tena bila riba, mmeuza hela mmeipata, badala ya kuleta mnaanza kuifanyia biashara zenu hapa. Maanake mnaitumia kwa shughuli zingine badala ya kuirejesha.
Tukategemea ni mkopo wa mwaka mzima wa kuisha 2020. Lakini unfortunately kanda wakaja kutuambia hapana, hizo fedha zinatakiwa zirudi, zilikuwa ni makusanyo ya mwaka wa fedha. Kwa hiyo sisi tunachoweza kuahidi Mheshimiwa, Jumanne na kikao chetu cha fedha na uongozi tunaweza kukifanya ni kuingiza ombi la kuchukua mfuko wa dharura, fedha za dharura, na tunaweza tukalipa labda milioni 100 ili angalau tutengeneze. Sidhani kama naweza nikamaliza zote kwa kipindi cha miezi minne, ila kwa kota inayofuata ya Julai mpaka Septemba tutamalizia ile deni. Lengo letu ni kujiosha, kwa sababu ilikuwa ni miscommunication. Tulidhani kwamba ile pesa tumepewa kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ndio maana tulianza kupima 2018 mwezi wa 8, tukajua tutazikusanya tutalipa tutakapomaliza kwa mwaka. Lakini tukaambiwa hapana, hizi mmepewa kipindi cha mwishoni mwa mwaka wa fedha uliopita, kwa hiyo hakikisheni kwamba mmeshamaliza. Kwa mimi katika hili naweza tukalipa mpaka Juni, nitamalizia milioni 150, 180, na Julai mpaka Septemba tutamaliza. Siwezi kwa kweli kuahidi zaidi hapo kwamba nitaweza katika kipindi cha mwezi mmoja kumalizia milioni 300. Lakini hilo na tumeshatangaza TANA, tumeshatangaza katika vyombo vya habari, tuna madeni ya nje zaidi ya milioni 700 na kidogo, lakini hali ya kipesa nadhani tulitangaza kwenye Radio Tanzania, TBC zaidi ya wiki moja mbili hivi, lakini TANA haikuwa nzuri sana. Wananchi kidogo nadhani fedha zimecheza, kwa hiyo sisi tunadai mtaani milioni 700 lakini bado hatujazipokea. Lakini kwangu mimi kwa akiba nilionayo nadhani tunaweza tukalipa kidogo. Lakini utendaji wa hiyo idara sema yote Mheshimiwa Waziri tutayatekeleza. Zipo changamoto ambazo ninaziona na ziara yako inatufungua sana sisi wakurugenzi nini ambacho kimo katika kitengo na hiyo sekta ya ardhi. Ziara muhimu kwa sababu nakumbuka changamoto ambayo aliletea hawa watu wenzangu idara hii ya ardhi ilikuwa ni hati, kwamba usajili wa hati unachelewa. Nilichukua dhamana, tukawasiliana na watu wa kanda, wakati bado kanda ipo, wakatuletea kalamu, tukakaa ndani ya wiki moja mbili, ndio hicho tulichokifanya. Sikujua kwamba kumbe kuna madeni ya ajabu katika. Wakati zoezi linawasimamisha watumishi wetu, sasa nadhani wamesimama wanne. Maelezo yalikuja kama ni mvua tu kwamba hapa umesimamishwa, kuna matatizo ya kimifumo na nini, lakini hatukupata utendaji kama wakurugenzi, nini hasa na nini tunapaswa tukifanye. Kwa ile jambo kwetu sisi kama watendaji huku juu tukawa tunaliacha tuone mwisho wake. Lakini kwa kweli yale maelezo mengine kama ingekuja kwetu moja kwa moja, tungeweza kuwatengezea hawa task force ya nyanja. Kwa sababu wapo wataalamu, tuna uwezo wa kuomba hata halmashauri nyingine wakazunguka, labda nikawachukua wa Kilolo, wa Iringa, wakaja hapa wakasaidia, nene tukawapeleka sehemu zingine. Kama mkoa tungeweza kuwa na strategy ya kuona hili sio, hili sio.
Haiwezekani hizi picha unazozipata hata mimi mwenyewe nazishangaa kwamba kama kuna mtu anadaiwa bilioni 36 ni kitu ambacho unashangaa hiyo ni deni gani la pale. Kwa maelezo yako Mheshimiwa Waziri, mimi nayapokea. Nadhani baada ya kikao chako ukimaliza hiyo na maagizo mengine ambayo tunapokea jumla, tutakaa kama timu, kama ofisi ya mkurugenzi kufanya marekebisho makubwa sana katika hii na kuwapa nguvu haya marekebisho, ili utakapokuja Mwenyezi Mungu akujalie urudi tena katika wizara hii mwakani uchaguzi kesho kutwa, hutakuta haya ambayo haiwezekani. Eneo langu ni dogo, eneo langu ni kilomita 311, tunaweza nikalisimamia na wala sina tatizo katika hilo. Hilo ni hili.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
Baby, what you say? I ain't here to conversate.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.